Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko katika himaya yake, iko katika mikono yake na miliki yake. Lau lam tudhnibu, lau nyinyi wanadamu musingekuwa mnatenda dhambi katika dunia, la dhahaba Allahu bikum, Allah ingewaondoa nyinyi ambao hamtendi dhambi. Wala jaa biqaumin yudhnibuna, kisha akawaleta watu kwenye ardhi hii wenye kutenda dhambi. Fayastaghfiruna Allaha, baada ya kumwasi Allah wakamuomba Allah msamaha, fayaghfiru lahum, Allah kisha awasamehe watu hao. Allahu akbar. Tunataka nini sisi Waislamu? Tunataka nini sisi Waislamu? Yule ambaye anakwenda kwenye moto wa Jahannam, huyo anakwenda kwa matakwa yeye mwenyewe kutaka kwake. Lakini Mtume anatuambia katika huu ulimwengu, lau sisi tungekuwa hatutendi dhambi, Allah ingetuondoa akaleta umma mwingine ambao unatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi wakawa wanamuomba Allah msamaha, kisha Allah anaamua kuwasamehe viumbe hao. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwanza, hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kama haujakamilika 100% lazima utamkosea na utatenda dhambi ama Allah. Lakini kisha Allah jalla fi'ula kwa huruma yake akaamua kutuwekea kitu atauba, akatuwekea msamaha, akijua sisi ni madhaifu kwake yeye, tunamkosea yeye saa 24, ya kwamba pale unaporudi kwa Allah, Allah huwa anafurahi wakati ule unapomuomba yeye msamaha baada ya kulijua wewe kosa lako.